Unahitaji kumlipa supplier mwenyewe bila kutumia agent yoyote kupitia Alipay. Yes, kama hivi ama hivi. Okay, baada ya ku open, baada ya kudownload Alipay yako kwenye App Store, unaenda ku agree, then una allow notification. Then from here hapa unaona kabisa imekwambia ni nchi gani unataka kuweka. So tunaweza tukatafute Tanzania, nchi zote zinakuwepo. Hii Alipay ambayo tunaiweka hapa ni international, kwamba ya kila nchi. Kuna ile ambayo unachukua specific tu, hiyo hapo. Tuweka namba 53. Okay, tumeshaweka namba ikiwa iko sawa, tuna agree. It's very simple. Okay, tunasubiri code. Hizi process zote ni very okay, inajifungua tu hivyo automatic. Hii ndio Alipay yako inavyokuwa. Kwa hiyo kwa ambao unataka kuadi kwa kupitia sasa hiyo kupitia benki kadi yako, unaenda hapo kwenye add your card, unaweza ukaiscan au ukaweka hizo information zako zote za benki. Okay. Yes, kwa hiyo ni wewe tu utakavyoamua. Unaweza ukaiscan au ukaweka hizo information zako za benki hivyo, ila kama utakuwa unahitaji kulipiwa na mtu unaweza ukashare tu hiyo hapo ni yako ya kulipi, ya kureceive pesa, unaenda hapo, then here you save the image, weke pesa, then you can give your, akaskani hii hapa akakuwekea pesa. Hii ndio njia rahisi zaidi ya kupata pesa au kutembea na pesa, kulipa ukiwa unafanya manunuzi China au ukiwa China. Yes, kwa hii hapa ndio simple way. I hope hatua zote umeziona ni simple, haina complication. Ila sasa kama utakuwa unataka kuiverify ndo kutakuwa kuna hizi complication nyingi ambazo zinahitaji passport ya kwa ajili ya kunini kufanya verification. Kwa hiyo lazima uwe na passport kwa ajili ya kuverify ya hiyo akaunti yako.